Kutoka makao makuu ya Crown Media hapa Mikocheni, tupo na Baraka Shelukindo. Dakika chache zilizopita tumekuona katika kipindi bora kabisa cha michezo cha asubuhi Crown Sports. Mengi sana amezungumzwa, lakini moja ambalo ningependa kuanza nalo ni kwamba katika enzi zako uliwahi kuwa stewards. Na tungependa kuifahamu ile historia kwa undani zaidi, na pengine utupe tofauti ya stewards wa wenzetu na hapa nyumbani kwetu Tanzania.
Nafurahi kwanza nimeisema by the way, lakini kumbe mmei capture hiyo more than mambo mengi ambayo tuzungumza. Okay, mimi wakati nasoma, of course unatafuta ajira ya kujishikiza shikiza. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya steward. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa of course ni kuhakikisha wale washabiki ambao wamekuja mpirani wanakaa kwenye viti vyao. Uzuri wenzetu wako very organized, kwa kila kiti kina namba yake na kila mtu anakwenda kukaa pale pale. So hilo ni jambo la kwanza, kuwasaidia, kuwaelekeza kama ni row H au row Y, anapitia wapi, anaenda kukaa wapi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mpira unapoanza, unajua watu huwa wana tabia ya kupata mihemko. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho wenzetu wanazingatia ni safety. Sasa pamoja na ulinzi wa kawaida wa kipolisi, lakini stewards kazi yao ni kuhakikisha mtu anapokuwa excited hazuki ile perimeter ambayo ya kuzuia yeye kwenda kule kwa mashabiki. Haruhusiwi kwenda uwanjani. Kwa hiyo muda wote mnafanya kazi ya kuangalia. Lakini jambo jingine ambalo ni la msingi sana, kuna watu huwa wanapata changamoto ya afya. Anakuwa yuko uwanjani pale anaangalia mpira, lakini unaweza ukashangaa, na nimewahi kuwitness on several occasions, ghafla unamwona mtu ameanguka, amecollapse. Sasa nyie ambao mmekaa mnaangalia upande wa kule ndio watu wa kwanza kuona ile incident ili kuweza kutoa msaada, mtu aweze kupata ahueni. So hilo kubwa, na of course mpira ukiisha, watu wote wanapotoka mnawaguide watoke salama, milango ni mingi, kwa utaratibu mzuri sana. Nafikiri kama unaangalia mpira utaona within 5 maximum 10 minutes uwanja unakuwa uko empty, watu wote wanakuwa wametoka kwa utaratibu mzuri. Na mwisho, baada ya watu kuwa wametoka, huwa ni clean up. Sasa watu waliokuwa na makopo yao, waliokuwa na karatasi zao, kuna zile match day programs wengine huwa wanaziacha, mnazikusanya na within 2-3 hours uwanja unakuwa kama ulivyokuwa kabla ya mechi. Tofauti ya hapa kusema kweli, nikianza kuiongea ni nyingi sana. Nafikiri pia miundombinu haisaidii sana, lakini nisingependa sana kwenda into details kwa sababu sijui hata utaratibu huwa ni upo wa namna gani. I'm not even sure kama kuna stewards kwa sababu sana sana mimi huwa naona ni polisi tu.
Yeah, ndo hapo nilikuwa nafika kwamba ukisikia stewards pengine itokee mpaka mechi ya kimataifa. Hizi mechi za ligi hapa nyumbani hatujawahi kuona stewards. Changamoto ni ipo wapi? Kwa nini huu utaratibu umekuwa hafifu sana kwenye ligi yetu?
Unajua wakati mwingine kuongea mambo haya unaweza ukawa kama vile una poke. Sasa na mimi sijui sana utaratibu uliopo, sijui kwanza hata nani ambaye anatakiwa kufanya, sijui ni bodi ya ligi, TFF au serikali, I'm not sure. Lakini naamini kitu ninachoamini ni kwamba tulikotoka mambo mengi yalikuwa hayako organized, lakini tumeona kwa miaka ya karibuni mambo mengi yamekwenda yakiboreshwa. Kwa naamini tena ukizingatia tunakwenda kwenye kuorganize a big tournament like AFCON, lazima hivi ni vitu ambavyo vinazungumzwa. Mimi kusema kweli hakuna kitu ambacho kinanikera kama shughuli ya kuingia uwanjani kuwa ni exercise ngumu sana na shughuli ya kutoka even more difficult. Yaani unatoka uwanjani, kwanza kutoka ni shida, kuingia shida, afu barabarani super disorganized, kwa sababu wale watu wanaotoka uwanjani wa upande huu mwingine ambako ndio majority walipo kwenye viti vingine, wote wanaingia barabarani kwa wakati mmoja na magari yanatakiwa pita hapo hapo.
Kuingia shida.
Yaani kuna wakati unaona sio ni afadhali usiende na gari kwa sababu ile chaos, hata magari wakati mwingine yanakuwa scratched. Umeelewa eh? Usalama pia wa kusukumana. Sasa Ukiangalia kwa mfano, najaribu kumbuka tu, ukiacha World Cup Qatar au AFCON nafikiri Egypt, zinanijia kwa haraka haraka. Wenzetu unapaki gari almost 2 kilometers away from the stadium or 1 kilometers, I'm just exaggerating.
From the stadium.
And then mkiacha magari yenu mpanda kwenye mabasi na mabasi yanawapeleka another distance close to the stadium, halafu mnaanza kutembea sasa. Hapo hizo stages zote huwezi kupita kama hauna tiketi. Kwa by the time unafika kwenye stage ya mwisho ambayo mnaondoka sasa, mnaenda kuingia stadium, mmeshakuwa screened wote kutoka huko nyuma. So what does that mean? Kwanza kunakuwa kuna a uniform movement. Pili, hakuna magari. Tatu, hakuna wale wasumbufu ambao wanakuja tu kwa sababu wanataka kutake chance. And then of course ya mwisho ni organization ya ama stewards. Nakumbuka Qatar mpaka tukashangaa kwamba kuna Watanzania kibao walifanya ile kazi. Of course wa Kenya na Waganda ndio walikuwa wengi zaidi. Lakini ile ilikuwa ni mpango nafikiri ambao ulikuwa mzuri zaidi, of which nafikiri itakuwa ni kitu muhimu sana tunapokwenda huko na sisi tujipange, na uhakika na imani na watu wetu ni makini sana, watakuwa wanalijua hili.
Umegusia UEFA Champions League, burudani ambayo inapendwa sana na ulimwengu mzima, na burudani hiyo unaipata kupitia DStv pekee.
Pekee, sio DStv tu pekee yake.
DStv peke yake, kitu ambacho wengi wanajiuliza huu mfumo uko vipi? Maana kati ya vitu vyozungumza ni kwamba tumetoka katika mechi kadhaa na tumeongezewa burudani ya zaidi ya mechi 60. Tupe huu mfumo upo vipi na watu watafurahia vipi kupitia DStv, kwa malipo ya aina gani na burudani iko vipi?
So jambo la kwanza ni kwamba mechi zilikuwa, jumla ya mechi kwenye mfumo uliopita zilikuwa ni mechi 125. Zimeenda kuongezeka na kuwa mechi 189. Kwa hiyo mechi 64 zaidi. Lakini zamani ilikuwa unaenda kwenye, of course ulikuwa unaanza wengine preliminary, then unaenda kwenye group playoffs, then unakwenda sio kwenye group stage and then unaenda knockout stage.
Playoff, group stage.
Sasa this time wamefanya kama ilivyo UEFA Nations League. Kwa hiyo ni ligi from the start. Of course ile ligi inapangwa na upangaji wake wanaziseed team kwenye pots nne, and then of course kila timu inacheza na timu mbili kwenye kila group, home and away, and then of course points game, and then the top teams zitakwenda moja kwa moja, the bottom teams from half kwenda chini watacheza kwenye playoffs ili kwenda kwenye knockout stage. Sasa maana yake ni kwamba mechi zimeongezeka, lakini imetoa opportunity ya kwamba mtu yoyote atacheza na mtu yoyote, kwamba unaweza kucheza na timu kubwa mapema, kubwa kwa kubwa, au kubwa na ndogo, au ndogo kwa ndogo, mkakutana tena huko kwenye mkienda kwenye the second stage.
Na mkakutana tena.
Lakini cha pili kikubwa ambacho ndo kilichonifanya mimi nije hapa ni kuhakikishia wateja wetu wa DStv, kwanza wataona mechi zote only on DStv, lakini sasa mechi zinaenda kuwa Jumanne, Jumatano na Alhamisi as opposed to before ambayo ilikuwa ni Jumanne na Jumatano tu. Kwa hiyo sisi wapenda mpira, manake football all the way. Lakini uzuri wake ni kwamba hiyo imeenda kubadilisha na format ya Europa pia. Kwa Europa nayo imeongeza game, nazo zimekwenda zikafika idadi ile ile ya 189 kama Champions League. Kwa maana hiyo sasa utakuwa na wiki ya Champions League, alafu the following week utakuwa na wiki ya Europa. Na uzuri wake wiki ya Europa nayo itakuwa vile vile Tuesday, Wednesday, Thursday.
Eh bana.
And then mtakapokwenda wiki ya tatu mnaenda kwenye Europa Conference League ambayo mechi zake zitachezwa Alhamisi tu. Kwa maana yake ni kwamba hizi ligi mbili zitapumzika wiki mbili, wakati conference inamalizia, tunarudi tena Champions League, tunakwenda Europa, tunakwenda Conference, same rotation mpaka tutakapokwenda kwenye knockout stage and eventually final.
Mtanzania anavipata kifurushi kwa bei gani kupata burudani ya UEFA, Europa na Conference?
So kwa kifupi ni kwanza Watanzania wafahamu, sisi tuna vifurushi kuanzia cha shilingi 10,000. Kifurushi cha shilingi 10,000 kina chaneli zilizopungua 44. Kifurushi cha shilingi 10,000 kinakupa varieties, kwa hiyo unaweza kupata kila kitu, kids program, local content, General entertainment, lakini of course na sports, specifically football ambayo nimesema unapata mechi mbili za EPL. Tutakapokwenda kwenye Europa kuna baadhi ya games zitakuwa zinakuja pia pale. Siwezi kuambia sasa hivi kwa sababu sijaona ile schedule, lakini wataanza kupata mechi za Europa pia. Mechi za Champions League of course ni ligi ya mabingwa. Hizi zinapatikana kwenye kuanzia kifurushi cha Compact, baadhi ya game ambayo ni shilingi 64,000, lakini full mzigo uko Compact Plus ambao ni shilingi 105,000. Na mara nyingi huwa napenda kulifafanua hili. Hizi timu zote za Europe unazoziona zinanunua wachezaji milioni 100, milioni 120. Pamoja na mambo mengine yote, hela zao wanazipata kutoka kwenye TV rights.
Okay.
Hizi rights za kupata haya mashindano zinalipiwa hela nyingi sana. Kwa SuperSport paid a lot of money kuwa na exclusivity ya Champions League. Na ndio maana mechi za Champions League nyingi unaziona ziko kwenye kifurushi cha Compact Plus.
Neno lako la mwisho kupitia burudani ya soka ya Ulaya kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na baadhi ya wachambuzi ambao hodari kabisa kama Jemedari watakuwa wanatupa burudani hiyo kupitia Crown Media.
So kwa sasa hivi mechi ambazo zinakujia kwa Kiswahili ni mechi za Premier League. Na tumefanya hivyo makusudi kabisa. Premier League ndio ligi ambayo inapendwa duniani namba moja. Na ukiangalia kwa nchi yetu Tanzania, nenda popote, vijiwe vyovyote vya soka hivi vya kubishana, mazungumzo ni Arsenal, Liverpool, Manchester United, and the likes. Kwa hiyo hapa ndio tumeweka matangazo ya Kiswahili. Na tulichofanya ni kwamba ile mechi ambayo inapatikana kwa shilingi 10,000 tumeipeleka pia kwenye kifurushi chetu kile kwenye channel yetu ile ya Maisha Magic Poa, kwa sababu hapa ndio Waswahili walipo na ndio wengi wanaangalia vipindi vyao vya Kiswahili. Kwa hiyo tumeweka ile mechi pale kila weekend, na kutakuwa hakuna haja sio ya kubadilisha options, badilisha language na nini. Wewe ukishafika tu kwenye Maisha Magic Poa namba 144, basi utakutana na mechi ya Premier League na matangazo yatakuwa moja kwa moja kwa Kiswahili. Utamsikia pale Joe Flair, utamsikia Jemedari Saidi. By the way, na Hans Raphael ndo anapasha misuli naye ataingia pale.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Timu ya dunia, the mighty Liverpool.
Na Manchester?
Manchester United siwataki kabisa wala kuwasikia, ni maadui zangu, lakini na nchini hapa sina siri. Mimi ni mnyama lialia.
Mnyama alialia.
Ndio.
Kwa hiyo karata yako kuelekea mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Tripoli.
Utakuwa mchezo mgumu sana kwa sababu kubwa kama mbili tatu. Kwanza wale wa Libya wameanza kujitambua sana, lakini watakuwa na I think over 60,000 capacity crowd ikiwashangilia. Lakini pia wamefanya usajili mzuri sana na wa hela nyingi siku za karibuni. Alafu ukiangalia upande wa Simba kumekuwa na transition kubwa sana. Team ndio kama vile inajitafuta. Of course umeanza kuona wakijipata kiaina, but it's too early. Lakini nina uhakika tutapata positive results.
All the best.
Thank you.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.